Tulishakata kipande chetu cha chini, sasa tunakwenda kukata kipande cha juu. Kipande cha juu nilisema kitakuwa na resi, na hii ndio resi tutatumia. Hii ni handmade lesi nzuri kabisa. Kwa hiyo tutaanza kukata kipande chetu cha juu. Tutatumia vile yale mabaki ambayo tulibakisha. Kwa hiyo slogan ni moja tu jamani. Wakati wa kukata kitambaa zingatia kuna nje na kuna ndani. Kwa hiyo tunakatia ndani. Tutaanza kukunja. Kipande cha juu kina pande mbili. Kina upande wa mbele afu kuna upande wa nyuma. Kwa hiyo sisi tutaanza na kipande cha mbele ambacho ni kipande muhimu kabisa, yaani ukikosea tu kidogo umeharibu nguo nzima. Kwa hiyo tutaanza na kipande cha mbele ambacho kipande cha mbele kitambaa chetu ndio hiki. Tutakikunja mara mbili. Hakikisha kitambaa chako kimelingana. Pia kabla hujakata hakikisha, je, kitambaa chako kinatosha? Sio unaandaa kitambaa afu hakitoshi. Kwa unahakikisha kifua, ana kifua 30, kifua 30, 30 tunagawa kwa 4 ambayo tunapata ni 7.5. Kwa hiyo kinatosha. Sawa, tuendelee. Kipande cha juu ana 15. Kwa 15 tutaongeza 3. Oh my God. 15 ni hapa, tutaongeza inchi 3. Hizi inchi 3 ni kwa ajili ya kushonea na balance pia. Kwa utapata urefu 18, ambao 18 tutachora na huku kulinganisha tupate uwiano. Sasa basi tutaweka rula yetu alafu kwa tutachora 15 ndo mwisho wa urefu wetu, na hapa ndo zile tatu tulizoongeza tutachora. Tutaanza ku kipande cha juu tuna vipimo vyetu ambavyo ni bega, kifua, tumbo, half, nyonyo na darts. Kwa tutaanza na bega, bega ambayo ni 13. Bega siku zote tunagawa kwa mbili. Kwa hiyo bega tutaigawa kwa mbili. 13 ukigawa kwa mbili tunapata 6.5. 6.5 tutaweka alama. Tukiweka alama tutatafuta kwapa. Kwapa tutaangalia uwiano wa bega. Bega ana 13, ambayo 13 tukigawa kwa mbili tunapata 6.5. Kwa hiyo 6.5 tutaishusha 6.5 na tutaongeza inchi 1. Hii inchi 1 ni kwa ajili ya kubalance bega yani akivaa bega isimbane kwa sababu ni wa kike ana maziwa. Kwa hiyo tutaongeza inchi 1 ambayo 6.5 ongeza inchi 1 utapata 7.5. 7.5 tutaweka alama. Tutachora pia bega ambayo ni 6.5.
Tutaweka alama, tutapiga mstari wetu mmoja ulionyooka. Alama ndo kila kitu wakati wa kukata nguo. Kwa hiyo tutaunganisha. Hii ni bega, tutaunganisha. Huu ndo muonekano wetu. Sasa tunakwenda kupima kifua. Kifua na 30. Kifua 30 tunagawa kwa 4. 30 ukigawa kwa 4 tunapata 7.5. 7.5 ndio ni hapa. 7.5 ni hapa. Sasa kwa sababu hii ni nguo ambayo tutaweka maziwa, yani I mean tutaweka cups. Hii nguo atavaa hata bila bra anavaa, kwa sababu tutakuwa tayari tushamtengenezea bra. Kwa hiyo tutaongeza inchi 4. Hizi inchi 4 ni kwa ajili ya balance. Hapa katikati kuna nyama ambazo tutakazozitoa. Kwa hiyo hizi inchi 4 ndio zitakava zile nyama ambazo tutazikata. 2 ni kwa ajili ya za kushonea na balance, na 2 ni kwa ajili ya nyama zile hapa katikati tutatoa. Sio muda mrefu tutakwenda kuona nyama ambazo zitatoka kwenye nguo. Kwa hiyo tutaweka alama na tumbo ana 23, 23 ambayo tukigawa kwa 4 tunapata 6 kasoro. 6 kasoro hapo kwenye tumbo tutaongeza 4. Alright. Hizi 4 nimesema ni kwa ajili, 2 ni kwa ajili ya balance, kuacha balance kwenye nguo, na 2 kuna nyama ambazo tutatoa hapa katikati. Kwa lazima tulizingatie hilo. Na shingo yetu anavaa shingo round. Shingo round hajahitaji shingo kubwa, kwa hiyo tutamwekea shingo 3.5. Tutashuka inchi 4.5. Hapa pia kwenye tulipoweka alama ya inchi 4.5 tutapima hii inchi 3.5 ambayo tulipima huku juu mwanzo ili kulinganisha. Then tutachora mstari wetu, tutalinganisha. Yes, tukishalinganisha sasa, kwa sababu ni shingo ya round, shingo ya round huwa tuna kitu tunakifanya kuwa hii pembe hii, kwa huwa tunaiondoa. Mkono wetu unakuwa ni hivi ili tupate round ambayo ni nzuri imenyooka kama hivyo. Sasa hapa tunakwenda kukata, kwa sababu hii nguo tumesema ni nyonyo, tunakwenda kutafuta darts na nyonyo. Ana tumbo 23.
Kabla ya kutafuta tumbo, kwanza tutapima vipimo vya ziwa lake. Ziwa lake juu ya nyonyo ana 9 9, tutaongeza nusu. Hii nusu ni kwa ajili ya kushona huku juu. Ukiunganisha bega kuna ile nusu utaitoa ili kusudi vipimo vyetu visihame, vibaki pale pale kwenye 9. Na chini ya ziwa ana 12, ambapo 12 tutamkatia 12 na nusu. Kwa utapiga mistari yetu. Huu ni mstari wa bega, huu ni mstari wa kifua, huu ni mstari wa juu ya ziwa. Hapa juu ya ziwa hapa inaenda kwenye chuchu, maeneo ya chuchu, na hii inaenda chini ya ziwa, yani linapoanzia ziwa. Na hapa ndo mwisho wa hafu yetu, na hizi ni zile za nyongeza. Nafikiri mpaka hapo hujapotea. Basi tunaendelea sasa. Tushapata juu ya ziwa na chini ya ziwa, tunaenda kutafuta datsi. Tumbo lake ana 23 na nusu. Kwa hiyo 23 na nusu tunaigawa kwa 4. Tukishaigawa kwa 4 tunaigawa tena kwa 2. Kwa hiyo 23 na nusu tukigawa kwa 4 tunapata 11 na robo tatu. Kwa hiyo 11 na robo tatu tutaigawa tena kwa 2. Tukigawa kwa 2 hapa tunaenda kutafuta datsi. Datsi, njia rahisi kabisa ya kupata datsi, tunachukua tumbo tunaigawa. Tumbo tulipata ni 23 na nusu, ambayo tukigawa kwa 4 tunapata 5 kasoro, tunapata 6 kasoro, ambayo ni hii tuliweka alama. Kwa hapa tutafuta kati ya katikati. Kwa tukishapata katikati ndo inakuwa ni datsi yetu hiyo. Katikati 6 kasoro, katikati 6 kasoro, tutakunja tebo ambayo katikati ni hapa kwenye 3. Yesu, 3. Kwa hiyo tutatumia 3. Hapa njia ziko nyingi, lakini hii ni njia rahisi ambayo unaweza ikakuletea matokeo mazuri. Kwa hapa tutaenda na kumbuka kwamba huu ni mstari wetu ambao hapa ndo mwisho wa nguo yetu na hizi ni za nyongeza. Kwa hiyo tutakuwa tunaenda na 3 3, lakini tukishafika kwenye mstari wa ziwa hatuendi tena na 3, tutaongeza nusu kwa sababu tumbo na kifua havilingani. Sasa tukienda na tatu tatu mpaka mwisho, datsi haitakuwa sehemu yake sahihi. Kwa hiyo tutaongeza nusu, na hapa pia tutaongeza nusu. Then tukishapata hii tutaunganisha kwenye muonekano kama huu. Tutaenda kutafuta sasa kati ya kwapa. Huu ni mstari wa kwapa, tutaenda kutafuta kati ambayo tulipata 7 na nusu. Hii 7 na nusu tutaigawa kwa 2 ili tupate ile datsi yetu nzuri. Kwa hiyo 7 na nusu tutaigawa kwa 2 ambayo tutapata ni 7 ni 3.25 hapa tutaweka alama. Kwa hiyo hii dati itatoka hapa itakuja hadi hapa kwenye 3.5. Yes, hivyo. Sasa tunakwenda kutafuta ziwa, kwa sababu kifua chake ni kidogo, hata maziwa yake ni madogo vile vile. Kwa hapa tutashuka inchi 1, tutaweka alama. Tunakwenda kutafuta hapa, tumeweka inchi 1. Hii inchi 1 hii, kumbuka kwamba kuna mstari wa ziwa. Mstari wa ziwa ni huu hapa. Kwa hiyo tutachora mstari ambao utatoka kwenye mstari wa ziwa hapa mpaka kwenye hii inchi 1 ambayo tuliichora hapa kwenye mstari wa hapa. Tutakuja hapa tumboni, tutaweka inchi 1.5. Tutachora hii inchi 1.5. Hii inchi 1.5 itatoka hapa mpaka kwenye mstari wa chini ya ziwa. Hapa lazima uwe makini kwa sababu ndo kazi yenyewe ilipo na ndo nguo yenyewe ilipo. Kwa hata hapa kwenye mstari wa ziwa pia tutachora inchi 1.5 ambayo tutaweka alama, tutachora kulinganisha, tutaishia hapa. Hapa tunatafuta ziwa. Kumbuka kwamba hii inchi 1 sio ni kwa kila mtu, hapana, ila hii inchi 1 ni kulingana na ziwa lake, kifua chake. Kwa hiyo huwezi kukuta mtu ana kifua 40 ukaweka hapa inchi 1. Ukija kuweka hapa inchi 1, mtu akija kuvaa nguo lile ziwa halitomfiti kwa sababu sio vipimo vyake. Na huku inchi 1.5 sio ndo, yani sio kwamba ndo ile ile, hapana. Hii inchi 1.5 tunaweka kwa sababu ya vipimo vya ziwa lake. Kwa hiyo kuna nyingine utaweka hadi inchi 2, nyingine utaweka hadi inchi 3, ni kulingana na unene wa mtu. Ila huyu tumemwekea 1.5 kwa sababu ni ana tumbo dogo, ana kifua kidogo, kwa hiyo hata maziwa yake ni madogo. Na kama tusingekuwa tunaweka cups, tusingeweka inchi 1.5, tungeweka inchi 1. Lazima pia hilo ulizingatie. Kwa hiyo sasa tunachukua hapa na hapa tunaunganisha ili tupate ziwa. Tutachora kwa muonekano mzuri. Yes, kama hivi hapa, afu hapa usahau hapa. Kwa hii inayotoka hapa hapa ni juu ya ziwa, afu inayokuja hapa mpaka hapa ni chini ya ziwa. Kwa hii ndo ziwa lenyewe sasa, ambayo mtu akivaa inakaa vizuri, yani nguo inakuwa na muonekano mzuri. Zingatia mpaka hapa chini ya ziwa, chora mpaka hapa, afu mstari huu unaunyosha. Na hapa lazima uache space. Hii space ni kwa ajili ya balance wakati wa kushona. Kuna nyama hizi ambazo tutazitoa. Kwa kama unajiamini sana unaweza ukaziacha, ila kama yani kwa ushauri ni bora ukaziacha ili kusudi hata kama ikipelea kwamba kuna nyama ambayo itakubeba, kwa ni bora ukaziacha. Kwa hiyo hapa tutatengeneza kitu kama hiki kama, na pia hapa usahau kwamba bega halijalingana, kwa hiyo kuna nusu lazima uitoe. Bega halijalingana, kwa hiyo kuna nusu lazima uitoe. Utaweka alama alafu utalinganisha kama hivyo. Sasa huu ndo muonekano wetu wa kipande chetu cha juu. Hii inakaa mbele, na hapa kuna formula ambayo lazima tuitumie kwamba mtu akiwa labda ana tumbo kuanzia 30, akiwa na tumbo kuanzia 30, tutapima tumbo lake. Tumbo ni 30. Kwa tumbo 30 tutagawa kwa 4. Ina maana tumbo 30, ile tumbo 30 unaigawa kwa 4, yaani unatafuta nusu yake. Ukishatafuta nusu yake, ile nusu yake ile ndo yani ina maana ile nusu unaigawa tena. Ukishaigawa ile nusu unapata 30, unapata nusu yake kama nilivyofanya hapa kwamba nilikuwa na tumbo 23.5, 23.5, ile 23.5 nikagawa kwa 4 nikapata 11 na robo tatu. Alafu ile 11 na robo tatu nikaigawa sasa nusu yake ndo nikapata dati hapa. Kwa hiyo ile tumbo unaigawa sasa kwa mgawanyiko huo kwamba ni tumbo 30, utaigawa 30 mara 4, ile 30 mara 4 ambayo utapata 7.5, 7.5 utaigawa tena kwa 2 ambayo utapata nusu yake. Ina maana huku utachukua robo na huku utachukua robo. Hapo nadhani tumeelewana. Na hapa kifuani utafanya hivyo hivyo. Na hapa kama mtu ni mnene kwa juu hapa, mtu ni mnene, utaangalia length kifua chake ni 38. 38, 38. Sasa utaangalia kifua chake, na wakati unampima pia zingatia ukubwa wa ziwa lake. Kama ziwa litakuwa ni kubwa utamwekea inchi 2, na kama ziwa litakuwa ni dogo utamwekea inchi 1.5. Kama ziwa litakuwa ni kubwa utamwekea inchi 2.5. Kwa hiyo hivi vipimo vinaenda kulingana na ziwa la mtu. Kwa hiyo wakati wa kumpima zingatia pia na ziwa. Yaani zingatia kabisa vitu kama hivyo lazima uvizingatie. Kwa sababu unaweza ukaweka vipimo kwamba yani sasa wewe umekalili ni hapa tulifundishwa ni moja. Sasa ukimwekea mtu moja kwenye kifua ambacho ni 39 ukamwekea moja, huku ziwa lake halitakuja kuchongoka vizuri. Akija kuvaa nguo itakaa vibaya kwa sababu kipimo ulichotumia sio sahihi. Kwa hiyo hapo pia zingatia. Kwa hapa tutakuwa tumemaliza, tutaenda kukata. Tutakata kila sehemu yenye chake hapa, then tutakuja hapa, tutasimama, tutakuja hapa, tutachonga shingo ambayo ni round. Wakati wa kukata hakikisha kitambaa chako na kibalance hakitembei, kwa sababu kikitembea utakuwa umeharibu vipimo. Yani hakikisha hakichezi, unakibana hakichezi. Kwa hiyo hii ni shingo letu round ambayo itaonekana hivi. Hii ndio shingo letu round, tutaweka pembeni. Tutakuja sasa kukata hiki, tutaanzia hapa. Kumbuka mwanzo wakati nakwambia kwamba wakati tuliongeza inchi 4. Zile inchi 4 nikakwambia 2 ni kwa ajili ya kushonea balance, tutaiacha. Alafu kuna 2 ambazo zitatolewa, ambazo ni hizi tunakwenda kuzitoa sasa. Hizi zitakuwa hazitufai tena kwenye kitambaa. Alafu tutarudi hapa kwenye kuchonga ziwa. Lazima pia ukumbuke kusawazisha, kama kuna sehemu ambapo unaona haiko sawa, utasawazisha ili ikae katika muonekano mzuri. Kama hivyo. Kwa hiki Hiki ni kipande cha mkono upande wa kushoto, upande kulia. Kwa hiyo ukija kushona unaunganisha hivi ili inakaa hivi. Kwa katika muonekano huu.